Na tukirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba vurugu zilishuhudiwa katika chuo kikuu cha kiufundi cha TUK pale wanafunzi walipoandamana kupinga kufungwa kwa taasisi hiyo kwa juma la tatu sasa. Maafisa wa usalama walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wamefunga barabara ya Haile Selassie. Wanafunzi wanataka masomo kurejelewa mara moja kufuatia mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa chuo hicho.
University was closed indefinitely 3 weeks ago. We started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on. We've not sat for our exams, and we are demanding that school be reopened and the Ministry of Education, the Parliament, and whoever is concerned should take responsibility of whatever is happening in the university.
We are here to stand in solidarity with our comrades from Technical University of Kenya, because we understand that education is a right and not a privilege, and they have been out of class for a very long time.
We are not going to allow them to continue tampering with our rights to education. So what I'm going to urge the government and the Ministry of Education at large and the management of the Technical University of Kenya, hasten the process so that our comrades can go back to class.